Mtazamaji wangu, Mungu ni mwema kila wakati. Ninaamini kwamba asubuhi yako imejaa baraka. Usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Haijalishi umeweza na kuamkia yapi katika uso wa dunia. Haijalishi yani ulikuwa umepanga mambo na vile ambavyo yani ukiamka mambo ukaweza na kusikia mengine, ukaweza na kupatana na message kwa simu yako, yani ikaweza na kukufanya uanze na kujiuliza maswali mengi mengi mno. Hayo maswali mwenye jibu ni mmoja tu, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Yani ujumbe huo ulikuwa ni wa kufurahisha, ujumbe uwe ulikuwa ni wa kuhuzunisha, ujumbe uwe uliweza na kukuumiza. Mwenyezi Mungu yuko na jibu, na jibu lake ninaamini ya kwamba ni jibu ambalo halitaweza na kukupotosha. Ninaamini kwamba ni jibu ambalo litaweza na kukutia moyo na nguvu ya kuenda na mbele. Usijaribu kutazama nyuma, bali endelea na kuangalia mbele na kumtazamia Mwenyezi Mungu. Basi kwa asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa na neno ambalo litaweza na kuendelea na kutujenga, na neno ambalo litaweza na kuendelea na kututia nguvu, na neno ambalo ninaamini kwamba litafanya asubuhi yako na siku yako kuwa ni ya baraka, na litaweza na kubadilisha mambo katika maisha yako. Hivyo basi, si ukaribie tu katika runinga yako ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia lile neno ambalo anaenda kulileta kwetu. Karibu.
Ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana asifiwe. Nikitumai ya kwamba umeamka vyema. Mungu amekuinua, amekutia nguvu, amekutendea na amekubariki. Asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kuinuliwa na kubarikiwa pamoja na neno la Mungu. Tunapoanza siku ya leo, tukaanze na baraka zake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni hiyo ya 25 na mstari wa 27 hadi wa 34, na nitasoma. Watoto wakakuwa. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akampa chakula cha ndengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha kunde nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hivyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda.
zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuheshimu, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakika hakuna aliye kama wewe Ebeneza. Mfalme, tunajiachilia kwako asubuhi ya leo, ili Mungu ukaweze kutembea nasi, na hasa wakati huu tunapoanza kunena neno lako. Naomba Mungu ukaweze kutubariki, ukatufundishe kupitia kwa hili neno lako, na ili Mungu tukaweze kuondoka na baraka zako siku ya leo. Baba, tuinue na utubariki katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba. Neno ambayo tumelisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo kinazungumzia juu ya wana wawili wa Isaka ambao ni Yakobo na Esau. Biblia inasema ya kwamba Esau alikuwa mtu wa kuwinda wanyama, naye Yakobo alikuwa mtu wa kukaa hemani. Na baba yake Esau alimpenda kwa sababu alikuwa kila mara akienda kuwinda, akileta nyama anamtengenezea hizo nyama. Kwa hivyo akampenda sana kwa kumletea nyama. Leo inasema ya kwamba Yakobo siku moja Esau alienda kuwinda na akakosa kupata mnyama kama siku zile zingine. Na Biblia inasema hiyo siku aliporudi nyumbani akampata Yakobo ametengeneza uji ya ndengu. Na wakati huo Esau alikuwa anahisi njaa. Kwa hivyo akamulilia ndugu yake Yakobo ili aweze kumpakulia uji wa ndengu. Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana kwa kuhusu kutokubali kubadilisha urithi wetu kwa sababu ya shida ama mateso. Esau aliporudi kwa baba yake na kumpata ndugu yake ametengeneza uji, alimsihi aweze kumpakulia ama kumwekea uji kwa sababu alikuwa anahisi njaa. Biblia inasema ya kwamba naye Yakobo alimwambia ya kwamba hawezi kumwekea uji kama hatakubali kumpa uzaliwa wake wa kwanza. Esau aliposikia hayo akasema ya kwamba uzao wake kuzaliwa akiwa wa kwanza kutamfaidi na nini? Kwa hivyo akakubali kubadilisha urithi wake kwa sababu ya njaa. Jambo la kwanza ni kwamba mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki ya ukuhani katika kutoka kwa Mungu wakati ule ama enzi zile. Kwa hivyo Yakobo alijua ya kwamba Esau kama mzaliwa wa kwanza atakuwa kuhani. Wakati wa Esau ukuhani ulikuwa wa mzaliwa wa kwanza. Esau alipoulizwa kupeana urithi wake alikubali kwa sababu alikuwa anahisi njaa. Kwa hivyo Yakobo akajua na kuelewa ya kwamba atakapoupata urithi, atakapoupata kuzaliwa wa kwanza, atarithi katika familia ya baba yake. Hii ni kusema ya kwamba Esau hakuelewa alichokubali kupeana, alichokubali kumpa ndugu yake, kwa sababu alipeana ukuhani wake. Alipeana ukuhani kwa sababu wakati ule ama enzi zile angekuwa kuhani ama kiongozi katika familia ya baba yake. Hii ni kusema ya kwamba usikubali hata nawe wakati umeteseka, wakati umefikia mwisho, kupeana urithi wako. Esau alikubali wakati wa mateso yake, wakati wa shida zake, kupeana urithi wake wa uzaliwa wa kwanza. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninaongea na mtu ambaye amefikia mwisho, akaamua kutenda yale ambayo hayafai ili apate kufaidika katika maisha yake. Esau alijua ya kwamba nikipeana uzaliwa wa kwanza nitapata uji wa ndengu. Na ni kweli alipokubali, Yakobo alimwambia utaniapia kana kwamba umeniachia urithi wa kuwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ni yeye alikuwa kitinda mimba. Biblia inasema ya kwamba Esau alikuwa na haki ya kumiliki na kusimamia nyumba ya baba yake. Kwa hivyo alivyomwapia ndugu yake, amepeana, amekubali kuachilia ule urithi ambayo ulikuwa wake kama mzaliwa wa kwanza. Asubuhi ya leo ni watu wangapi ambao wamekubali kuacha ule utakatifu wa Mungu kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya mkate? Asubuhi ya leo jua ya kwamba wewe utakapokubali umeuza ama umebadilisha ule urithi wako, ile baraka zako kwa sababu ya mateso ya muda. Usikubali ndugu mpendwa. Mtumainie Mungu, na wakati wa kubarikiwa kwako atakubariki, wakati wa kuinuliwa atakuinua. Esau alisahau ya kwamba hata kama siku hiyo hakuweza kufanikiwa, keshoye atafanikiwa. Kwa hivyo ndugu mpendwa, usikubali kubadilisha urithi wako na mambo yasiyo ya faida, mambo ambayo yanaishia hapa ulimwenguni. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Hata kama umeteseka, hata kama uko na shida, usikubali kubadilisha ndugu mpendwa. Tumaini Mungu na ataweza kukufanikisha katika maisha yako. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunasema asante ni kwa sababu ya neno lako. Tusaidie hata wakati wa dhiki na mateso, tusiweze kukubali kubadilisha ule urithi ambao umetuwekea katika maisha yetu, ule urithi wa kuitwa wana wa Mungu, tusiweze kubadilisha na mateso na shida za muda. Mungu tushike mkono, tembea nasi ili tukaweze kushinda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba, amina. Mungu awe nanyi siku ya leo naweze kuwainua.
Usikubali kubadilisha urithi wako kwa sababu ya mateso ambayo unaweza kuwa unayaona. Usijaribu kubadilisha wokovu wako, utakatifu wako kwa sababu ya mambo ya ulimwengu ambayo yanapita. Usijaribu, mtazamaji wangu. Na hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kulifundishwa kwa asubuhi ya leo. Esau ni huyu akaweza na kubadilisha urithi wake kuwa alijiuliza tu kuwa mzaliwa wa kwanza, hilo nalo litanifaidi na nini? Na mimi ni huyu ninahisi njaa. Yani akaweza na kubadilisha hayo yote kwa sababu ya njaa, kwa sababu yani kubadilisha tu chakula, mkate wa ndengu, hakuona kama ni kitu kwa wakati huo.
Ndio sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutuhimiza kwamba tusije tukabadilisha, yani tukabadilisha wema wetu, urithi wetu, wokovu wetu ni kwa sababu ya mateso ambayo tunayapitia kwa wakati huu. Usije ukafikia mahali ukaweza yani na kupoteza tu wokovu wako ni kwa sababu ya kitu fulani ambacho unahitaji kwa wakati huo, ni kwa sababu ya changamoto zingine ambazo unazipitia. Unafikia mahali ulikuwa unataka kazi mahali kwa ile ofisi, kama ni msichana unafika mahali, ama ulikuwa unataka cheo, wewe ni mwanamke, unaenda pale msichana mtu yani unakubali ili akaweza na kukutumia ili ukaweza na kupata nafasi katika ile kampuni. Yani unafikia mahali maana unahitaji cheo, mwanamke unafikia mahali unatumiwa vibaya mwili wako ili ukaweza na kupata cheo kwa ile kampuni. Unatoka pale umepitia tu changamoto kiasi, unauza, tuseme tu kuuza ndoa yako, kuuza mwenzako, ni kwa sababu ya kusema kwamba yani mume wangu kwa wakati huu ana kazi, kwa wakati huu ni mimi, yani watoto wangu wananisubiri. Yani unaenda unatumika vibaya kupitia kwa mwili wako ili ukaweze na kupata kile ambacho ulikuwa unahitaji. Yani mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unaiharibu, unajipaka matope, na ulikuwa umeokoka, ulikuwa umesimama imara. Yani unaangushwa na kitu fulani kutokana na mateso ambayo ama changamoto zile ambazo unazipitia. Tusimame imara, tetea wokovu wako na usibadilishe mambo mengine ni kwa sababu ya anasa tu ya dunia. Unakosa kusimamia wokovu kwa maana unasema kwamba mimi nitaweza kuonekana, yani sielewi, mimi ni mwanarika, nitaweza kuonekana kwa sababu sitoki kwa hii klabu, ninaingia ingine, ninaonekana mimi ni mtu ambaye aelewi tuko wakati mgani, ni mtu ambaye aelewi yeye ni nani. Heri uonekane uelewi, lakini Mwenyezi Mungu akiwa juu mbinguni aone kwamba huyu ni mtu wangu ambaye ni mtoto wangu ambaye anajielewa na anaelewa. Biblia, neno la Mwenyezi Mungu hutuambia kwamba yani werevu wa hii dunia ni ujinga wa mbinguni kabisa. Werevu wa mbinguni ni ujinga kwa hii dunia. Wakati ambapo unaonekana kabisa umeweza na kusimamia wokovu wako, umeweza na kujituma, ndio unaonekana huyu mwacheni, achaneni na huyu, huwa haelewi, wachaneni na huyu, ashakuwa mjinga. Sio mtu ambaye anafuata mambo ya fashion, ni mtu ambaye amechelewa, ni mtu ambaye hajielewi. Nione mimi sijielewi, lakini Mwenyezi Mungu aone nimejielewa. Usijaribu yani kujiweka katika hali mbaya, yani kutoka kanisani ufanye wokovu ule ambao ulikuwa nao kutukanwa, kanisa la Mwenyezi Mungu kuonekana ni kama halifai, ni kwa sababu umeweza na kujaribu ama kuuza urithi wako, kuuza wokovu wako, ni kwa sababu ya mambo ya kidunia, ni kwa sababu ya anasa za kidunia. Kwa sababu unataka tu utajiri wa haraka. Unaangalia na unafuata wale ambao unawauliza mlifanya nini, wacha nifanye haya, eti nikae maisha mafupi ambayo sio ya kuteseka. Nani alikwambia kwamba ukisimamia wokovu, ukisimama imara, utaweza na kuendelea na kuteseka? Tafuta Mwenyezi Mungu, umuombe, umtumainie na ujue ya kwamba anakujua, Anaona leo yako na hata kesho yako anaiona, na kesho yako hata ni kubwa kuliko jana yako. Na Mwenyezi Mungu, vile ambavyo umesimama, Mwenyezi Mungu atakuwa tu pamoja nawe na mambo yako yataweza na kuenda sawa. Pastor, barikiwa sana. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na akutangulie, Mungu wa pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.